Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na hii mimi lazima niwaeleze ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli.
Habarika na matukio ya siku na MCL Matukio ya MCL Digital.
Ni Jumanne ya Agosti 20 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Helen Hartley. Upande wa utetezi katika kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, umeiomba mahakama iwapatie mkanda wa video ili nao waweze kuutumia katika kumhoji shahidi. Tupate taarifa zaidi.
Wakili wa utetezi Peter Kibatala ametoa ombi hilo leo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba, wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya upande wa utetezi kumhoji shahidi wa sita wa upande wa mashtaka ambaye ni askari polisi mwenye namba F5392 Koplo Charles. Hakimu Simba, baada ya kusikiliza ombi hilo, alikubaliana na upande wa utetezi wa kuruhusu video hiyo ionyeshwe tena katika ukumbi wa mikutano na mafunzo uliopo katika mahakama ya Kisutu.
Waziri wa Madini Doto Biteko amesema kuwa kiwanda cha kwanza cha uchenjuaji madini aina ya dhahabu kilichojengwa jijini Dodoma kimekamilika kwa asilimia zaidi ya 70. Elizabeth Joachim anatupa taarifa zaidi.
Biteko amesema hayo jijini hapa leo baada ya kutembelea akiwa ameongozana na naibu waziri wa madini Senslaus Nyongo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Bilinith Mahenge na wakuu wa Tume ya Taifa ya Madini. Biteko amesema kuwa kukamilika kwa kiwanda hicho kutawezesha utekelezaji wa sheria ambayo inataka theluthi moja ya mrahaba unaotokana na madini utolewe kama dhahabu.
Naam, hiyo ni taarifa yake kutoka kwa Elizabeth Joachim. Moja kwa moja tukirejea Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania Paul Makonda amewataka wananchi wa mkoani humo kuendelea kuweka mazingira yao katika hali ya usafi kama walivyofanya wakati wote mkutano wa 39 wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Makonda amewataka wananchi kutunza maeneo yao katika hali ya usafi, wasisubiri kusukumwa ama kulazimishwa na mgambo. Na katika michezo na burudani, mrembo wa Miss Tanzania mwaka 2018 Elizabeth Makune kwa kushirikiana na bodi ya utalii amesema kuanzia sasa atafanya kazi kwa ukaribu na wasanii katika kutangaza utalii wa ndani. Elizabeth amesema hayo leo Agosti 20, 2019 kwenye mkutano wa waandishi wa habari uliolenga kueleza uzinduzi wa kampeni ya kutangaza utalii wa ndani inayoitwa Twenzetu Kutalii utakaozinduliwa Agosti 30 mwaka huu. Na hapo ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchini. Asanteni na jioni njema.
Subscribe MCL Digital.